Karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali za kimataifa. Punde tu baada ya kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei kutoa onyo kwa Israel na Marekani, lakini pia taarifa za ndani zaidi zikidai ya kwamba wakuu wa kijeshi wa Iran wamekutana kwa amri ya kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Khamenei na kufanya majadiliano namna ya kushambulia Israel. Ndani ya saa 72 zijazo huenda Iran ikafanya mashambulizi makubwa Israel. Katika taarifa zilizopita nimekuchambulia hapa baadhi ya maeneo ambayo yanaweza yakawa ni maeneo lengwa zaidi ya Iran katika kuishambulia Israel. Kubwa zaidi ni kwamba baada ya kiongozi mkuu wa Iran kudai ya kwamba maadui watapata jibu kali, akimaanisha Marekani na Israel bila shaka zitapata jibu kali. Kiongozi mkuu wa Iran amesema hayo kufuatia shambulio la Israel dhidi ya Iran wiki moja iliyopita. Ayatollah Ali Khamenei ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na wanafunzi siku ya Jumamosi kabla ya kuadhimisha mwaka wa 45 tangu kunyakuliwa kwa ubalozi wa Marekani mjini Tehran mwaka 1979. Tishio hilo linakuja wakati Iran ikitathmini jinsi ya kujibu mashambulizi ya Israel ya mwezi uliopita, ambapo Iran ilisema iliwaua wanajeshi wanne wakati iliposema kuwa ililenga kulipiza kisasi kwa shambulio la kombora la Iran dhidi ya Israel mapema mwezi Oktoba. Shambulio hilo la Iran lilikuja kujibu mauaji ya viongozi wa Hezbollah na Hamas, makundi yenye silaha ambayo yanaungwa mkono na Iran ambayo yanapigana na Israel, na kamanda mkuu wa Iran pia aliuawa. Khamenei amesema maadui wa Iran ikiwa ni pamoja na Israel na Marekani bila shaka watapata jibu kali kwa kile wanachokifanya kwa Iran, watu wa Iran pamoja na wapiganaji. Kinachojulikana kama muhimili wa upinzani wa Iran ni muungano wa makundi yanayoungwa mkono na Tehran ambayo ni pamoja na Hamas huko Gaza, Hezbollah nchini Lebanon, Wahouthi nchini Yemen na makundi yenye silaha nchini Iraq na Syria. Mengi yametajwa kama mashirika ya kigaidi na baadhi ya mataifa ya Magharibi. Israel inasemekana kusababisha uharibifu mkubwa kwa ulinzi wa anga na uwezo wa makombora wa Iran katika shambulio lake la tarehe 26 mwezi Oktoba, ingawa Iran haijakubali jambo hilo. Na tumeshuhudia pia Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba katika shambulio hilo ambalo walishambulia Iran wameharibu miundombinu mingi ya ulinzi wa anga ya Iran na kwamba wao kwa sasa wanaweza wakaamua kuingia Iran muda wowote ambao wanajisikia. Lakini wakati Ayatollah Ali Khamenei akitoa taarifa ya kwamba adui Israel na Marekani watapata jibu kali, tumeshuhudia Pentagon, wanajeshi wa Marekani wakizidi kuongezeka Mashariki ya Kati kuimarisha ulinzi kufuatia hatua hii ya Iran kutoa taarifa ya kwamba watatoa jibu kali kwa Israel pamoja na Marekani. Ni taarifa kubwa pia ya kwamba wanajeshi wa Marekani wamezidi kuingia huko Mashariki ya Kati, lengo kubwa ni kuimarisha ulinzi zaidi. Marekani yaimarisha kikosi chake Mashariki ya Kati huku vifo vikiongezeka kufuatia mashambulizi ya Israel. Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, imesema Jumamosi kuwa imeagiza kupelekwa kwa makombora ya ziada ya masafa marefu, vikosi vya wapiganaji, ndege za mafuta na makombora kadhaa za masafa marefu katika eneo la Mashariki ya Kati, kwa mujibu wa ahadi zetu za kuwalinda raia wa Marekani na vikosi vya Mashariki ya Kati, kulinda Israel na kupunguza mvutano kupitia kujizuia na diplomasia. Waziri wa Ulinzi ameamuru kupelekwa kwa makombora ya ziada ya masafa marefu, kikosi cha wapiganaji na ndege kadhaa za kivita za Marekani aina ya B-52 za masafa marefu katika eneo hilo, taarifa ya Pentagon ilisema.
Taarifa hiyo imeongeza kuwa vikosi hivi vitaanza kuwasili katika miezi ijayo, wakati kundi la mashambulizi la USS Abraham Lincoln likijiandaa kuondoka. Pia aliongeza kuwa kupelekwa kwa makombora hayo kunatokana na uamuzi wa hivi karibuni wa kupeleka mfumo wa ulinzi wa makombora wa Tamil High Altitude Area Defense THAAD nchini Israel pamoja na msimamo unaoendelea wa kitengo cha ulinzi cha jeshi la majini katika mashariki mwa Mediterranean. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Pentagon inaimarisha uwepo wa Amerika katika Mashariki ya Kati na walipuaji, ndege za kivita pamoja na meli za kivita. Waziri huyo wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin anatuma ndege za mabomu, ndege za kivita na meli zaidi za kivita za jeshi la wanamaji katika Mashariki ya Kati ili kuimarisha uwepo wa Amerika katika eneo hilo, Pentagon ilitangaza kama shehena ya ndege na meli zake zikijiandaa kuondoka. Austin pia, kama nilivyokuambia, aliamuru ndege kadhaa za B-52, kikosi cha ndege za kivita, ndege za mafuta na waharibifu wa jeshi la wanamaji kupelekwa Mashariki ya Kati, alisema Meja Jenerali Pat Ryder, katibu wa vyombo vya habari wa Pentagon. Katika taarifa alisema wataanza kuwasili katika eneo hilo miezi ijayo, huku meli ya USS Abraham Lincoln ikianza kurudi nyumbani. Marekani inashinikiza kusitisha mapigano huku ikisema mara kwa mara kuwa italinda Israel na kuendelea kulinda uwepo wa Marekani na washirika wake katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya Houthi yenye makao yake Yemen dhidi ya meli katika Bahari Nyekundu. Agizo la hivi punde la Austin, alisema Ryder, linaonyesha uwezo wa Marekani wa kusambaza duniani kote kwa taarifa fupi ili kukabiliana na matishio ya usalama wa kitaifa. Alisema kuwa Austin anaendelea kuweka wazi kwamba iwapo Iran, washirika wake au washirika wake watatumia wakati huu kuwalenga wafanyakazi wa Marekani au maslahi katika kanda, Marekani itachukua kila hatua ambayo inahitajika kuwatetea watu wake. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi ni kwamba Marekani inaimarisha ulinzi huko Mashariki ya Kati na inapeleka huko ndege za kivita, meli za kivita kwa ajili ya kuimarisha ulinzi zaidi Mashariki ya Kati. Lakini hatimaye inatarajiwa kwamba meli ya kubeba ndege ya USS Harry S. Truman na meli zake tatu za kivita zitahamia bahari ya Mediterania, lakini hazitafika huko kabla ya Lincoln kuondoka. Kundi la mgomo wa Truman limekuwa katika bahari ya Kaskazini likishiriki katika mazoezi ya kijeshi ya NATO. Lincoln na waharibifu wake wawili sasa wako kwenye ghuba ya Oman na mharibifu wake watatu yuko pamoja na meli zingine mbili za kivita katika Bahari Nyekundu. Pia kuna waharibifu wawili wa kikundi cha Marine Amphibious tayari ambacho kinajumuisha meli tatu katika bahari ya Mediterania. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa. Kubwa zaidi, maoni yako ni muhimu katika kila habari ambayo tunakuhabarisha, lakini mzozo wa Mashariki ya Kati unazidi kuwa ni mkubwa, na mengi zaidi nitazidi kukujuza tuweze kufahamu nini ambacho kinaendelea. Maoni yako ni muhimu katika habari zetu. Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu mbalimbali.